IkoNini.
Iko Nini.
Episode 135. Alafu kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Alafu hii ni for like wale wase wote, like I think for the past one year tumeharasiwa jo buda kwa comments jo. Mejja ni lini jo ukuonkuo, yani wasome wakinini sana wakikudai, sinajua.
Mm.
Manze, yani, kwanza nataka kuapologize sana kwa Mwaf.
Yeah.
Tumekuwa tukipanga yani. Alafu manze nafika time tena vitu zinanitokea, unajua
Yeah, inaitangwa life happens.
mko na ma responsibility mob za familia mimi.
Yeah.
So utakitu ina arise yani unataka msee asolve lakini inakuwa wewe ndio lazima ukuwe hapo. Then ingine tena ya juzi nilikuwa nafaa kukam tena, kulikuwa na maneno tu fulani ya madhangu pia. So nataka kuapologize pia. Na pia sana kwa kunielewa.
Aze. Yes, naelewa.
Pia leo najua bedhe nimetoka birthday ya mtoi shule.
Yeah. Oh. Yeah.
So manze nilikuwa nimeenda kuimba huko hivyo.
Kwa nauliza jana kuliendaje?
Nilikuwa nimeenda kuimba imba huko kwa shule, yani unajua watu hizo nafikiri ile kitu unaweza patia mtoi wako ni time yako, unaona.
Yeah.
So manze ilibidi nikimbie hivyo sana nikuje hivi, lakini sasa sikuwa nataka kuambia nimeenda kuimba.
Yeah.
Kuimba.
Happy birthday.
Manze, but
Yeah. So ukienda chuo kaa hiyo wana expect to perform nini?
hapana, ni birthday ya mtu. So unachiki sana sana mtu huyu hufanya kitu by imitation.
Yeah.
So unakuta since mtu wa kwanza afanye birthday shule, wote wanataka birthday shule. So nilikuwa nimeenda ili birthday yake.
Yeah. Yeah.
So nilikuwa nimeenda huko, ilikuwa hiyo time ya saa 7 watu wanakuja, mwalimu ako na gitaa hapo hivyo.
Yeah.
Ni kujibamba tu na ma classmates wake.
Yeah, na junior. Yeah. Au ni junior iko how old?
Ameingia 6 years.
Oh, I mean 6 years, eh? Saizi wa junior ni wangapi?
Niko na wawili.
Yeah.
Yeah, manze. I'm not the best dad yani bado, but na try.
Yeah.
Unanielewa? But niko kwa life ya watu wangu. Nasema hivyo kwa sababu unacheki niki grow up, kila mtu anataka kuwa na ideal family home, one wife,
Yeah.
na the number of kids you want, unaona. But life inakuja inakupiga chenga. So unakuta niko na watu wawili lakini not the same mom, unaona.
Yeah.
So nasema that's why sisema ati maybe I'm the perfect dad for evil, but apart from that yani everything else lazima ni come through responsibility na nini.
Yeah.
But unajua of course kila mtu ataka kuwa kwa ile nyumba uone mtu yake grow nini.
Yeah.
Sasa hii ya kwenda kuchukua mtu huyu ukimwachaga nini, unajua pia saa zingine inafanyaga ufeel ni kama wewe si the best dad, but una cope tu, una co-parenting.
Yeah, naelewa. I think it come to like fatherhood ama parenting tu, hakuna mtu uelewa. Kwa hata maparo yetu ilikuwa tu trial and error, unajua kwa kila mtu.
Mm.
Kususahau su feel ni kama maparo yetu from day one walizaliwa wakiwa parents.
Mm.
Pia ilikuwa tu trial and error.
Mm.
Alafu sasa ikienda up imework out, so ukijipata uko adult ka sisi uko like it worked out for them.
Mm.
Acha ni hope ita.
Itawork pia for me. Look, hapo just sana sana mtu unafikiria ametoka from single parent kama mimi, unakuwa ukiomba kuwa na family intact.
Yeah. Yeah.
Hiyo inakuwaga kwa sababu nakumbukaga manzi kulikuwaga na familia fulani ilikuwaga neighbor. Nilikuwa naonaga wakiendaga church manzi walikuwaga na ka pick up.
Yeah.
Naona buda, mother, watu huko nyuma ya pick up na cheki. So nilikuwaga na admire sana hiyo life.
Yeah.
But sasa anyway, so nakutaga mtu mwenye amezaliwa kwa single parent sana sana anataka kukuwa na family.
Yeah.
So ukiona umeend up kama bado iko intact, yani unasikia huko unataka wao wakuweka wagrow kaa wewe hiyo design.
Yeah, una feel. Yeah.
But at least mimi niko area. Unajua pia buda aliingia mitini.
Yeah. Yeah. Na mnajuana? Like unajua huu ni budangu ama hamkuwahi patana?
Alikuja kunitafuta kama niko but hakukuwa na relationship hapo. Kama niko form 4 hapo.
Oh, okay.
Kama ndo namaliza yani. Mimi sikuwahi muona kwa life yangu. Na ni zile, unajua zile memory za utu, unaona ni kama unamuona lakini humuoni poa kwa memory. But hakuwa anyway, but nilimuona kama siku moja mbili then akapass.
Yeah. Oh, alipass. Pole pole jo.
Ni kama tu nilikuwa nimuone. Alafu nakumbuka ilikuwa mahali kwa bus stop. Nakumbuka nikifeel, sijui naweza sema nini.
Nilikuwa na feel roho iko mzito, yani ni kama sitaki kuona akiishia, but alikuwa anaenda, alienda akadai.
Nilimua.
Hey, manze, alikuwa na shida fulani ya backbone, so juu ilikuwa imempeleka mpaka operation ni nini. So ilifika mahali mpaka akaanza kutumia. So mi akikuja kutafuta alikuwa kwa wheelchair. Si ati kwa wheelchair 24 hours, ile lazima akitembea tembea ataitumia kidogo. But akapass, lakini hakuwa kwa life yetu anyway.
Yeah. But still najua kuna hiyo nini, kuna hiyo connection, 'cause kama unasema
Ule uzito. Hiyo uzito, kwa sababu nakwambia, nilikuwa nakumbuka hiyo feeling, unajua, na kukua au kuwa at peace, unajua. Alafu tena unakuja alafu pia nikakuja nikaambiwa tena amepass nini. Nikasema maybe vile nilikuwa na feel ni vile singeweza translate hiyo feeling ilikuwa inamaanisha nini, unaona?
Yeah, 'cause hata hiyo kitu umesema, I think nishaisemaga kwa hii podcast vile, 'cause mi Buda vile pia alidedi, nikuwa naifeel, unajua ile like alidedi on the 9th asubuhi kabisa, 9th mchana, juu nilikuwa chuo, nilikuwa na feel nikaa niko msick, unajua.
Uzito fulani kwa roho.
Kuna hiyo connection huwa ile huwezi explain. So I guess hiyo ndio kitu ulikuwa na feel. So saizi unamaanisha saizi una stay na mjunior moja moto wawili ako na wewe?
Wote wawili wako na, so mufanya co-parenting na, so unakuta wakifunga shule muko na watoi, hata si wakifunga shule ndakuwa nao.
Yeah. Yeah.
So naweza sema tu kitu nilibahatika sikupata mababy mama wazimu yani.
Yeah.
Unajua kuna watu wengine huku nje story zao ni wazimu yani, yeah.
Yeah, au kapitia.
So hiyo sio pia naweza sema ni bahati yani. Yeah, so of course huwezi kosa zile mvutano za mbili tatu zile za sana sana tukianza kuco-parent yani.
Yeah.
Then after tulikuwa sasa tuko sasa kila mtu amegrow kimiaka.
Yeah. Yeah.
So naweza sema kuna tofauti ya nikianza co-parenting na saizi. Kwa sababu uzuri pia wao wanaingia age fulani, yani wamekomaa.
Yeah.
So unakuta hakunaga hizo,
Yeah, hizo kunini madrama mingi.
kunazo lakini sisi sema ni zile za depression.
Yeah, si zile excess, si zile si zile za
Zile za kuvunja vyombo
yeah.
Hizo acha, hizo nishapitia hizo za vyombo hizo.
Yeah. Yeah.
Nikiandika sisikii manze, ni vitu nimejionea hii Nairobi.
Yeah. Oh, za vyombo moja wao wawili ama zi?
Hapana, zisi yao.
Yeah, 'cause mostly
Sasa lazima siku kwa dating, pia kwa dating yako ukijaribu ku your time unapatana sijui unapatana na all type of people.
Yeah. But mi na feel
Alafu ni ile nafikiri unapatana na msi, alafu unajua mademo wa violent wanakuwaga wameiva, kupika ameiva, msieketi ya 1000.
Yeah.
Kwanza hiyo ndio inafanyaga mimi usiende mahali. Umeambiwa tena boy wako cheki udema na quest manzi uko zile za unaiona unaiona unaiona, si ndio? Alafu nakwambia mwafu just tuingie hivi manze tupige kapili mbili ama tuingie tu place to dish. Sikia mtu, ule si mle shore wako. Amedunga mini nyingine hapo.
Yeah,
Ukimwangalia hivi unakumbuka zile masinema inabidi umezama.
umerudi tena.
Na nakwambia usiende lakini roho yako. So sana sana manze au mademu wanakuwaga violent, wanakuwaga wamekushika. Wanajoga, unajua hizi small things zinafanyaga ushindwe kumove, unaona?
Yeah.
Unaona kama vitu kama unachikia like vile anavaa, vile anakaa, nini msekete yake jo inakuchanganya akili. Small things, lakini ukijaribu kuangalia the bigger picture hakuna vile anaongezea, but huonagi hiyo moment.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Alafu kitu moja ni realize na kutaka kumove on na mtu. Kitu moja ni realize ni huwa nafanyaga blunder ni kupeana responsibility zenye nilikuwa nafanya. Ukiwa peke yako, ulikuwa before maybe hata maybe ulikuwa unaenda kujilipia maji, si ndio?
Yeah, yeah.
Labda ulikuwa unaenda kufanyaga shopping wewe mwenyewe. Unajua hizo small small errands hizo. So ukadima amekam, maybe anafanyaga job anakuchapia. So si leo jioni nikukujie na, unaona?
Yeah.
Hiyo responsibility amechukua. Sijui manzie kitambo ulikuwa unatafuta nguo yako unajipigia pasi. Sasa ni yeye ameanza kukuchagulia, unaona? So unakuta hizi small small responsibility unapeanaga zinafanyaga pia ushindwe kumove on kwa sababu ni day to day activities.
So every time ukienda kutandika bed unamkumbuka. Ukitaka kuchagua nini nguo unamkumbuka.
Eh.
Ukienda kulipa maji unamkumbuka. Unaelewa?
Eh, eh.
Unacheki sasa kitu moja nataka kuambia boy child, yani ukipatana na dem usiachane na zile vitu ulikuwa unafanya.
Mm.
Kama ulikuwa unajiaonia nguo dem akikam kwa keja yako, wewe endelea kupiga hiyo pasi.
Yeah, ndio si.
Sikudanganyi.
Mm, mm.
Kama for example ulikuwa unapenda kujipikia hapa na pale, wewe endelea kupika.
Mm, mm.
Kwa sababu ile siku jo hata kama ni amekosea aishie, hizo small responsibilities unapeanaga ndio ulikuwa unafanya ndio zinafanya ushindwe kuenda na zinafanya usione the bigger picture.
Mm. Eh.
Alafu
Maybe ni dem mbaya, lakini sasa wewe hizo vitu ndogo ndogo ulikuwa umefurahia, but the bigger picture si poa kwako.
Mm. Yeah.
Watu wanaweza pia fikiria ni chizi kiasi. Juu uko Kenya wote unalipa maji, bili ya maji na unalia. Wanashindwa ni nini?
Ni nini jo jamaa analilia na Wasco bana?
Eh.
Kumbe imekukumbusha kitu.
Unakumbuka ule mpenzi alikuwa na anakunini, but we inakaa huo mmoja inakaa nikuwa nafikiria juu ya mtu mmoja, inakaa alikupitisha.
Nakukumbusha baby bana. Hapana, ni zi uja ni nini?
Mm. Mm.
Ni poa kuangalia, unacheki hakuna kitu noma kama kudate mtu ako na game ya manipulation.
Yeah.
Unacheki? Kwa sababu atakutengenezea bubble fulani ya comfortability.
Mm. Mm.
Labda amekuja hapa manzi ile mna date ushamchapia, mimi sipendi kwenda out ni nini, anajua basi, ana conform, anakutengenezea bubble fulani sana, anakuambiaga mnunue kamzinga mkunywe kwa keja, unacheki, anakupatia safety fulani.
Mm. Mm.
Kwanza sana sana ukiwa mtu kama artist hivi, anakutengenezea safety fulani maybe, ama si artist, mtu yoyote maybe upendi maana unaweza kuonekana mbele ya watu, ana confirm kwa hiyo vako yako.
Mm. Mm.
So unakuta every time ukitaka kudate nje unapata msana kwamba mimi napenda kuparty, mimi napenda ku, so unakuta lazima utende ule mwenye anakupatia ile bubble unapenda, unashikwa bubble fulani.
Mm. Yeah.
Lakini sasa kabla uone ni manipulation inaendelea, mtu kwa game kwama manze.
Anakoma ni mm. Mm. Yeah, but ni vitu.
Kwa sababu chiki manipulation, unajua kuna manipulation ya direct na ile indirect. Kuna ile manipulation ya mtu anakulead yani. Unacheki like saa kama dem anataka kutoka on a Saturday na aje kuambia anakuwa na auntie yake fulani ametoka Nanyuki on Monday, anakumarinate.
Mm.
Nishikuchapia ule auntie yangu wa Nanyuki ule tulikoga ile siku tulikoga tu na dua alinilipiaga shule, unamchapia mgani huyo?
Yeah.
Siku zile kuchapia, anakuchapia story fulani auntie yake fulani. On Tuesday anampigia simu mpaka anakupea muonge na yeye, si ndio?
Mm. Mm.
On Wednesday anakuacha upumue.
Mm.
On Thursday anakuchapia zile za na auntie yangu manzi nimekabila kumuona, naona kama nitaenda kumuona on Saturday.
Mm.
Unachukua kumanage on Monday.
Yeah.
Sasa on Thursday ashakwambia kuna dalili za kutoka. Unajua hiyo ni manipulation manze.
Eh.
Unaelewa?
Eh.
Lazima ukuwe very very careful vile msana kumanipulate.
Mm.
Kuna ile manipulation ya kukulead kwa
Mm.
mahali anataka kukupeleka, wewe mwenyewe unajilead. Unaelewa? Badala apitie Mombasa Road anakuonyesha, lakini musikia ni kama Globe hakunaga jam. So unaona anataka kuambia mpitie hiyo.
Eh. Eh, eh.
Wewe unamwambia tupitie Globe, lakini ucheki kuna nafikiri
Mm. Mm, mm.
Yeye ndio aliplant hiyo seed.
Mm.
kitu noma sana kwa relationship ni manipulation na competition.
Yeah. Mm.
Kwa sababu relationships mob za siku hizi ni kama mna compete na msee. Mko kwa hao moja lakini ina feel kama competition.
Mm.
Si teamwork, unaona? Siku hizi ni competition na a lot of manipulation.
Yeah.
So unakuta nyumba inafaa ikuwe sanctuary yako ya peace, lakini unaingia kwa hao manzi akili yako iko on toes kwa sababu every sentence lazima you bisect inamaanisha nini, inanilidu wapi, unanielewa?
Yeah, we mm. Mm, mm.
Nikijibu itanifanyia nini, unajua?
Mm, mm. Mm, mm.
Anyway.
Yeah, najua hiyo, especially saizi I think pia juu ya internet. Internet najua imekaa ikatuonyesha kuna this ideal relationships.
Relationships.
So kuna ile design I feel kama dem ndio feel wana need kuchange relationship yao tu kitu wameona. Sisi unajua si ukaa mtu nikaa tunazoea. Ko like, me as long as uko na 1 2 3 niko sawa. Lakini dem ataenda pale ambiwe like, when's the last time you opened the door for you? You're like, cheki. Sasa inakuwa ni hizo standards za walami hizo. So inakuwa ni hizo maupumbavu.
Yeah.
Yeah.
But
Progressive society.
yeah, progressive nini, yeah.
Nchiki manze, kuna dem fulani, sijui kama uliona sasa majina, lakini huyo dem manze alifanya wedding kama leo, kesho alikuwa anacheza Smash or Pass kwa YouTube.
Yeah. Yeah. Oh.
Saa mi sijui kama ni old school ama lakini niambia ni progressive relationship manze ni noma.
Yeah, najua hiyo. Sitaki hiyo.
Unasikia manzi yako, bibi yako
Mm.
ameambiwa nani ama nani, anasema nani kwanza ni I can smash nani, alafu anakuambia it's just a game.
Mm.
Sisemi ni vibaya kucheza hiyo game, but alicheza na best yako kama sioni,
Mm.
Yeah. Na msi record jo.
kwa sababu
Mm.
kweli pia manzi yako ama girlfriend yako ama wife yako sila na mabesti zake pia wanasema gule chalia na kafiti ni poa kama sijuu, kwa sababu sisi zote ni binadamu.
Yeah.
But kurecord manze, kuiweka kwa Instagram smash or pass, na tulitoka wedo jana bana,
Yeah. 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 Ule fala mnapatana naye, ule fala alikuwa amesema smash, we ulisikia bibi yako.
bibi yako sema tamsmash jo na aliivuta smash.
Yeah, just unaona. Yeah. Hizo ziko jo. Yenyewe watu ni wa strong.
Eh.
'Cause kuna games zile muonaga naona hapa mi siwezi survive.
Na hug zingine, unajua kuna ile hug ya ni aje na kuna ile hug tulijua na kitambo.
Mm. Mm.
Kuna kale ka hug kingine ka slow.
Alafu naambia, he's just a friend, don't worry.
Hapana, unajua hiyo hug slow haishagi na kuachana, inaishaga kama ameshikana mkono hapa chini.
Mm. Mkono wanaachilia nikawa
Yeah.
It's been long,
wataki kuachalia.
Nikisikia it's been long. Inakuwa
Inabidi mwenzako amempiga break. Meet my boyfriend uko hapo hivyo kado anza tu jamaa kwa nakula huyo mtu manze. Anyway, hii Nairobi yenyewe Kanairo dating bana.
yeah. I think alafu kitu funny na hiyo story ya hugs na nini, huwaga kila pahali, hata majuu naonaga watu huteta.
Mm.
I think
Hata Drake alisema kwa ile jam yake ni vile ni explicit kidogo, but kuna mali Drake amemention about hizo hugs. Hizo hugs manze, kuna zile hugs polite zile hata wewe mwenyewe unaona ni hug, lakini kuna ile hug ingine ile
Yeah. But mi nafeel ni kama you have no business as a man hugging another man's wife. We hata salimiana tu na mwende shughuli zenyu, because unaweza kuwa comfortable kuhug wife wa msee fulani kasi relative.
Mm.
ungeuliza swali yako ingekuwaje ukiwa in public upate demu mlikuwa mnaendaga naye mchezo Kasarani, ndio ule utaenda kumgotea ama utaendelea na shughuli zako?
Mi saizi naendelea na shughuli zangu ta. Because, yeah.
Exactly, hiyo ndio point. Lakini sasa kuna hoga na watu wanataka, kwa sababu hata huo dem pia kama hata unajua musemaga madem pia ni binadamu, labda pia huo dem tu alikuwa hiyo siku alikuwa na stress na boy wake, akaamua tu wacha leo tu ninaenda na huyo msee, lakini akaregret baadaye hataki
Mm.
Yeah.
kukuona tena. Sasa wewe kila time ukimwona in public manze unaanza kumsumbua, ni aje mahug, itabidi akupigia hug kwa sababu hujui kama utaroroa mbele
Mm.
Yeah.
ya chali yake, unaona?
Oh, yeah. Yeah, yeah.
So unasema mimi nafikiri ni poa, hata mimi nafikiri kama nilikuwa na relationship na msee na naona kuna msee wake pale, sasa shida nikienda hapo.
Yeah, 'cause me, yeah.
So unaenda hapo kufanya nini? Ndio kumweka attention mingi.
Yeah, mi sitakagi hiyo story.
Mm.
Mu lenga mpaka ye mwenyewe akitaka ku break the ice a break, lakini sitaki any situation.
Yeah.
Alafu pia siwezi hug pia dem karibu na wife. Sijui uko na hizo zile na feeling ni kama ni disrespectful, zile naanza kuhug hug madem mbele ya
Madem, unawapea mkono tu.
Mm.
yeah, niko sini wa Afrika unajua
Na pia inategemea, unajua pia kama wife yako akwambia inamdisturb, unajua una stop. Kama kosa nao pia unaicontrol. Ukiona msichana kosa heshima, yani unajaribu
'Cause unajua hii time mmehagiana yule anaangalia hivi anza kuakiangalia wife alafu awink, alafu uko na shida huko unajua.
kuistop. By the way, tena kumekuwa na
Yeah, amewink hivi jo, and like what are you trying to do to me? Uko like what? She winked. Uko like I didn't see it. The two of you are inakuwa in a whole other debate. So msema kaa naweza avoid. Msema kitu yote siwezi do katikati ya tao. Ama wewe ulikuwaje like before ukuwe major? Ungeenda tu katikati ya tao unaanze kuhug hug madem, ama unge feel some type of way?
Hata kuaga wapi? Mimi niko huko majengo, hata kuaga ilikuwa ni foreign bana.
Si unaona?
Sikuwa nagoteana tu.
Yeah.
Kwanza unagotea mtu anakutukana, toka hapa umbwa wewe. Sasa unajua kwanza ghetto matusi ilikuwa ni kusalimiana. So unakuta mimi hata kuhug yani hiyo kwanza unge manze ungetukanwa mbaya jo. Kuhug hug watu. So unakuta mimi hizo ni vitu nimekuja kuonea Kanairo yani.
Yeah.
Hiyo ni foreign kwangu. Mimi hata mimi by the way unacheki Mother's Day. Nilikaa sana kabla niambie mother yangu I love you kwa text.
Yeah.
Na si ati simpendi, ni kwa sababu vile si tume grow up, hatuja grow up tuka close na parent hivyo ati
Yeah.
Mm.
vile watu vile una grow unaona watu wengine wako close na parent wao manze wana jokes. Si tulikuwa na wale mapero manze ukijoke kidogo kibo.
Yeah.
Yani mavita, unaona? Sasa unakuta hiyo culture ya kwenda kuhug madhako nini ni kitu like unaenda ukiembrace pole pole, pia yeye unasikia kuwa hata hivyo. Pia ni culture shock kwake, so lazima umpeleke pole pole. So the first time niliandikaga madhangu I love you na akaniambia ni Mother's Day. Unacheki mpaka nilikuwa na sijui venye ata react kwa sababu si kitu nimegrow nao ati nikiambia mamangu nampenda.
Yeah.
Mm.
But anajua nampenda.
Mm.
So vile tulikuwa tumelelewa ndio nampenda kabisa, but haikuwaga unasema. Ilikuwa tu siongee juu ya madhangu hivyo.
Yeah. Yeah, ilikuwa gani?
Ukiongea juu ya mokoro unaweza pigana mbaya, lakini nile love mnajuaga inakuaga, lakini
Eh.
Yeah. Alafu ni unconditional, kila mtu juaga sana penda madhake sana.
amuongeagi. Yeah.
Mm.
'Cause the same thing me I don't think nishaimbiaga mother I love you kweli, sifikiri nishaimwambia, but anajua.
Mshimwambia kwa Mother's Day. Na tunajua ndio nasema.
Kwa sasa madhangu I think ni much older than madhako.
Yeah.
Mother saizi think yuko 70.
Yeah, ni old.
So hata nikimwambia I love you anaweza niangalia zile za najua.
Yeah. Yeah, anajua,
The same thing, I don't think mother shainiambia, but najua.
Yeah.
Yani unajua ile actions speak louder than words.
Yeah. Yeah.
Mm.
So how need kuniambia, but sasa sisi tukiraise watoi wetu it's a different nini, 'cause juu ya social media and everything. I think niko na need kwa kureassure mtoi wako, so niko sure huifanya virahisi saizi, si ndio?
Yeah. Yeah. Sasa ninakwambia siku ya kwanza nilikuwa naogopa. Then after sasa hiyo every Mother's Day nikimwambia, naona tu si ikakuwa norm yani.
Na wewe na wajuni wako au niko sure?
Hiyo ni kawaida tu.
Yeah, so nacheki. Yeah, 'cause
Kuambia kwanza mimi mjuni yangu lazima nimwambiage. Nilianza kumwambia akiwa mdogo, namwambia black is, ananiambia beautiful, kwa sababu unaweza, the only thing unaweza fanya saa hizi ni kupea mtu wako tools yani, kwa sababu siwezi sema tunazalia mtu wako perfect. Kuna wewe, kuna hizi gadgets na kuna mabesti. So kuna mahali itafika ataanza kusikiza wewe, atakuwa anasikiza mabesti zake na gadgets yani. So unampatia tu tools za kuweza kusema hii hapana, hii ndi kulingana na vile mimi najua inafaa kukua, unaona. So na vile naona nini definition ya beauty sahii ni kama lazima dem akuwe light skin yani, unaona.
Yeah.
So na since najua hivyo, sitaki aanze akuwe ame grow up na unaweza kumwambia we ni msupa vile uko. Sasa naanza tu kumwambia akiwa mdogo yani. Namwambia jo, hata anajua yani. Kwanza ile ngoma ya Chronixx ile, they never told us. Hiyo ndo ba yetu.
Yeah.
Nikimwambia hivyo anamalizia black is beautiful.
Oh.
Unajua ngoma? Lakini unajua yes, jo mbona namwambia hivyo, lakini nataka hope yangu, I mean, iingie.
Oh.
Hope yangu niingie kwa brain yake until akifika mahali mimi siko, maybe teenager, anatukana na dem fulani anamwambia you go you black nini nini, ako zile za sawa.
Mm. Akiwa mdogo.
Unajua unataka tu kumpea tools za akifika kwa hizo situation aweze kuzitumia.
Oh. Hiyo ni nini? Unajua vile anasemaga si wote tuna learn.
Yeah.
Muworry juu ya mjunior, basi je worry juu story ya skin tone. Na vile nishaisikia mara mob. 'Cause hata vile nilisikiaga Elsa Majimbo akibonga juu yake, of course mi nilidismiss tu.
Yeah.
But sikufikiria juu ya the fact that pia na need kwanza kutrain mtoi wangu mapema that hiyo story, 'cause still hata kwa hizi gadgets wanaona walami, wanaona ma light skin wengi sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so ni poa kuachanua na hiyo story ya blackies.
Na pia manze mimi nilimekikishwa namba ya doli za black manze. Doli za watoto weusi. Yaani unakuta bedhe ukizoesha mtu hizo doli ukimpeleka kwa super sasa analilia, utaona subconsciously analilia hiyo ya inafanana kama yeye.
Yeah. Yeah. Yeah.
So unampatia vitu zinakaa kama yeye, unamwempower kwa sababu unajua wewe already ushaona vile kunaka huku nje, unajua ile society anakuja. So unamuonyesha tu yani vile ni mbona kupenda la ajipende, skin yake iko poa vile iko. Importance ya kukuwa na time ya kuweka gadget kando, unanielewa? Kukaa na family, kucheza. Pia mimi naona vile wase wanalea watu hii ati Utaki mtu acheze na matope.
Yeah.
Acha mtu acheze na matope, unajua?
Mm.
Mwacha acheze na matope asikie fiti, akuwe mtoto.
Mm. Mm. Yeah.
Saa zingine hata mimi madhaka atasikia saa hizi kama kuna nyesha zingine mwachaga tunakaa kwa mvua jo tunanyeshewa.
Mm.
Kwa sababu jo tu hiyo na design nyingine yani.
Mm.
Manzi hata mvua juu ina feeling aje bana.
Yeah, najua hiyo.
Kukidizo tu kidogo.
Mm.
Kuja ingia.
Najua hiyo feeling.
Unajua lazima wacha mtu experience, sema sawa watu onyeshewe kila siku.
Mm. Mm.
Eh.
Nasema at least yani hata mtu wako pacheze, si pia uchezaga na matope at some point
Yeah.
Mm.
na ili kubamba.
Mm. Mm.
Unaona sasa sisi unakuta kama saa zingine kama nimeenda hiyo time nilikuwa naenda clinic ya mashindano.
Mm. Yeah.
Jeki mtoto tu katoi kameenda hivyo kamekuja kachafu kanapigwa yani kwa sababu amejichafua.
Yeah.
Ni kwa zile za huyu ni mtoto mdogo.
Yeah, lazima.
Hata hajichafua, hata hajichafua enough.
Mm.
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 Ni mara ngapi kuna mtu amevaa tu fiti umeingia naye kwa gari umempea jua ashajimwagilia yote imekuwa.
Yeah, imekuwa ni nini?
Wazi za kumpiga mnaenda hivyo hivyo.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Kwa sababu nafikiri watu wamesahau watu yuko kwa watu hii.
Yeah, lazima. Mm.
Unataka mtu yako msafi kama anatoka kwa hao.
Mm.
Utaki akue aji alani hizi vitu.
Mm.
Watake kwa matope acheze. Ati imagine siku hizi manze kama shule za imagine siku hizi kwa shule za watu hii kuna class ya clay.
Yeah. Yeah.
It's crazy.
Mm.
Ati watu wanaletewa clay kwa class kwa sababu haonagi matope.
Yeah, oh, kuna hiyo.
Kunayo.
Oh.
Wanaletewa clay ati wanafanya molding. Ni huko wanatengenezaga huko shindana na clay huko unatengeneza gun fake mnaweza kushutiana huko hivyo.
Mm, mm.
Wewe ukufi, wewe ukufi wewe, wewe ukufi wewe. Nilikushutua kwanza. Wewe umekataa ucheki cheki, mwafa amekataa kukufa.
Yeah. Yeah.
Ojage hizo.
Inakuwa ni vita tena.
Ndio nasema kalongo.
Mm. Enye
Nimekushutua kwanza.
Eh.
watu wa saizi hata kuna vitu mo mtu shindwa, 'cause even like the future boxers watatoka wapi?
Hakuna.
'Cause tukiwa watoi tulikuwa tunatandikana.
Mm.
Ilikuwaga ni ile like ni vita, alafu tulikuwa tunachezaga futa kabisa, like sports. So kuna hizi vitu zote zile like, I think like sports saizi imekuwa reduced to chuo mostly.
Lakini mimi kuna siku fulani so mtu yako home.
Mm. Yeah.
Nimetoka hivi nakuta saa nikiingia hivi alikuwa analia, jo alikuwa anajua ni noma jo.
Mm.
Na msichana analia, nikauliza kwani nini amefanya? Nikaambiwa ati alikuwa anacheza nje, ati akapatia best yake a ride bike. Ati venye alileta bike, boy mwingine akakuja akamsukuma ni akamuuma.
Mm. Mm.
Sasa alikuwa amesema atakuja kusema, nikamwambia siku nyingine sasa unafaa umume vizuri, nakwambia sikudanganyi.
Mm.
Na nimehakikishwa nimemwambia hivi asikuwe mchokozi,
Eh.
Mm.
but mimi venye nimemraise akichokozwa na msee anafaa kujidefend.
Mm.
Kwa sababu si hizo za ati go and tell your teacher, sijui go and tell, hapana, mtoto atakuwa msoft yani.
Mm.
Ina depend, unaelewa?
Yeah.
Kama sasa situation kama hiyo mimi sikumuuliza kwa sababu mimi nilifeel ni right anafaa kujidefend.
Mm. Mm.
Mbona nimpige na
Mm.
Mm.
ameuma mtu amsukumanisha kutoka kwa bike yake.
Mm.
Yeah, uma kabisa.
Nikamwambia hata next time umume side ingi. Unacheki huyo pero mwingine aikaa mwambia mbona mtu wako alikuja kusuma mtu wangu kwa bike.
Eh.
No pero alikam.
Hakukam.
Yeah. 'Cause kuna ile pia mapero juaga mtoto wangu ni mjinga.
Eh.
Wacha ile.
So nafikiri nafikiri unafaa umfunze, sisemi ni kupigana ni poa,
Ulimwengu mfunze. Mm.
Mm, mm.
but kujiprotect.
Yeah.
Kama mtu amekuja kuna situation zingine unafaa ujiprotect kwa sababu tunaelewa watu wa softi mbaya.
Yeah, saizi kuna hiyo. And unashindwa like kuzaa toi, sisi. Mi I think by the time nilikuwa age ya mjuni yangu nilikuwa nishakujaga home na madents kibao. Of course mtoi wangu ni dem, so siwezi taka ikue hivo, but still niko sure hata maboy au majaden, siku hizi wengi wanaitwa Jaden, ama Jaden niko sure fight sana, which sasa itakuwa tricky kwao.
Apigane. Kufight yao ni kuandika ma comments.
Mm.
Hiyo ndio sasa amepigana kwa comment, yani comment mbaya yani ndio amekufilisha mbaya yani.
Cyberbullying. Wanaita cyberbullying. It's a yeah.
Cyberbullying nini hizo ndio sasa ni noma kwa sababu unaweza imagine si hatu kugrow na phone zimekuja kaa tumekuwa watu wazima, hizi ma everything hizi tunatumia saa hizi, but unakuta bado kuna vile watu wanakuwa wamesumbuka na hizo cyberbullying na hata kugrow nayo.
Mm. Mm.
Sasa imagine mse amegrow nayo,
Yeah. Mm. It's tricky.
ni noma kwa sababu yani yeye Amejua yani yeye kukuwa respected by her or his peers ni vile mtandao inasema, the number of likes ana get ndio inamfanya feel enyewe nimeiva ama niko poa ama haezi, yani imefika mahali hata wewe kama parent ukimwambia ako poa haezi amini mpaka apate likes na comments.
Yeah. Yeah, hiyo ingine. Yeah.
Imefika hapo.
Yeah, so hiyo sasa ndio ile sasa like the tricky part ya kusetiwa junior akiwa especially wa young kabisa kwa social media. So iko na advantages na disadvantages.
Yeah.
Advantages mostly is for the parent because inaweza kuwa financial, but for the kid I think saizi inasemekana watu wengi sana wako na anxiety, especially ma teenagers wako like hiyo kuwa anxious ya ma teenagers wa saizi ni hauwezi compare na time yetu because kuna social media.
Yeah. Yeah.
Itakuwa we ni si msupu, we si nini. Vita imehappen leo inaweza end up on Instagram. Unajua ile yetu ilikuwaga inaishi hapo chuo, hakuna recording, hakuna.
Yeah. Yeah. Ama unakuta unaga pero wako hawezi afford look wenye inasemekana ndio look ya hiyo time.
Yeah.
So pia unasikia vibaya, mbona manze huwezi afford. Kama mimi manze madhali nilivalishaga nguo nyingine kwa sijui Tokyo sijui.
Yeah.
Unakumbuka hiyo nguo fulani hapo?
I think naikumbuka.
Manze unatembea hivi alafu nakumbuka material nyingine hapo ilikuwa material ukitembea hivi manze unasikia pa, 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 pa.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa kama flare. Alafu manze ni nguo nyingine haiishi. Zile nguo unajua kuna zile nguo
Una hope iishe.
alafu ikiisha manze kidogo mnaingia mtushi manze anabuy nini?
Imetoa.
Corduroy. Corduroy nyingine. Ni kaa duvet bana, hapana?
Hauko na hiyo mi sikuwa naikata, hiyo sikuwa na mind.
Unajua
Ina depend. Kuna hizo kaa duvet zile ziko shiny, alafu kulikuwa na hizi tu thin material ingine poa.
kulikuwa na corduroy zingine za wadhi, zingine ni kama zimechomeka chomeka, unajua zile corduroy sikajui kama ni jua ama ni bale mbaya.
Mm. Yeah.
Lakini hiyo ni 250.
Mm.
Unapiga hiyo corduroy manze na kiatu ingine ya leather ulinunuaga ukiwa form 1 haijaiisha, ndio ya shule, ndio ya mtaani, ndio ya kwenda ocha.
Yeah. Ndio Sunday best.
Kiatu ingine kuchomwa na jua manze unawaka huko ndani incubator.
Yenyewe tulikapitia, but I think kufanyaga tuna appreciate baadaye as an adult una
Hata nikisema sisi change anything ilikuwa fiti. Yeah.
yeah, 'cause kuna vile hiyo ndio kitu ilikam kututurn into what we ended up being.
Yeah.
So kuna hiyo. So nini, tukigo back to, 'cause tumemba kubonga juu ya parenting, buda uliendaga funeral ama zi?
Kwa sababu nilikuwa bado system, nilikuwa namaliza form 4. Yep. Tena unajua tena hawakuwa in good terms na ndio alikuwa na, yani hawakuwa na in good terms na my mom, so
Oh.
lazima ndaobey mother juu amenilea.
Yeah. Na iende ilikuwa buda yako na bro wako mazi? Yeah.
Sote.
Oh. Oh, yeah, okay. So aliachana ukiwa mjunior kabisa?
Nilikuwa mjunior, mimi naonaga tu nilikuwa mjunior. Unajua vile ukiwa mdogo unaweza kumbuka kitu fulani nikaa unaiona nikaa uioni. So unaweza imagine nilikuwa mdogo sana kwa sababu napataga hizo ma flashback zingine siko sure.
Yeah. Oh, okay. Na saa nini, so memory zako zote za parenting ni basically ni mother peke yake?
Mother jo ule mother. Iron Lady. Hadija sasa.
Eh. Kwanza hiyo nini, hiyo story ya Hadija lazima nikuuliza. Kuna hii vile usema ati nini yako iko kwa ID, like kila mtu shtuka kicheki jina mother. So ni jina gani wa yu Hadija?
Kwa sababu watu wengi sana mimi nakuwaga ni ya Buddha. Surname yangu ni ya my mom.
So hiyo Hadija ama ingine?
Mimi tu Mejja ni Me Hadija.
Oh, Mejja pia ni jina yako iko kwa ID?
Jina yangu.
Yeah.
Spelling ndio different. Jina yangu ni Major.
Yeah.
Neme Hadija.
Ai, mi nilikuwa nafikiria tu ni jina ulikame up nayo.
Zizi. Mimi sasa nilikuwa najiita Garuta Garama jo.
Yeah.
Ukienda kwa nini? Ukienda kwa lift kwa folder zangu za zamani nikiroga, ilikuwa najiita Rutagarama. For a long time, donc Clema akaniambia Rutagarama jo ni inakaa ngumu, alafu hiyo time ilikuwa una request ngoma through phone.
Yeah.
Hizo ma days. Ni aje jo anaitwa nani, si unichezee ngoma ya nani hivyo.
Ya Ruta Garama.
Sasa Clema ananiambia ile Rutagarama jo ni jina Jina refu kwanza iko na ma A zote, unaona?
Yeah.
So alikuwa ananiambia jite kaa Jua Kali, unaona?
Mm.
Pilipili, Jimwat.
Mm. Mm.
Unajua kijina rahisi.
Yeah.
So mimi nikajaribu kufanya nijite nani, akachukuaga Clemon alichukuaga pen, alikuwa kwa keja yake.
Mm. Mm.
Akachukua pen na karatasi akaandika kwa paper MAJA.
Mm.
Alafu mimi sikuwa nataka kujiita Meja kwa sababu ni jina yangu.
Yeah.
Sababu kila artist jina yake atumiago tu, uko na ingine fulani, unaona?
Mm. Mm.
Sa MAJA inakaa.
Mm.
Clem akasema haikai artistic.
Yeah.
Akaongezea J ingine ikakuwa double J.
Oh.
Nikakuwa Meja.
Mm.
Niko na hiyo J, hizo J mbili zimekaa fiti.
Mm.
Nikamwambia sawa, so mujita tu, so spell, ni spelling tu ndio tofauti but ni jina yangu.
Oh, but ni jina yako kabisa. Oh, why? Hiyo lakini ni kali sana. Alafu kwani mother alikuwa anataka kuweka soja fulani ama ilikuwa? Kwani alikuita Meja ama hujaimuuliza?
Ilikuwa saidia budangu na maneno ya jeshi na nini, but hiyo ni story ingine.
Mm. Oh, so hiyo ilitoka kwa Buda. Jina yenyewe Meja.
Ilitoka side yake.
Oh, okay. Alafu nini grandmother, 'cause nakumbuka ukibonga juu story yako, wewe usema nikaa kuna time uko mnaishi na grandmother ama ilikuwaje?
Hapana, grandmother yangu ndio, mi nimeishi na mother.
Mm.
So nikiishi na mother, so nikisema mother amebaki solo.
Mm, mm.
So grandmother yangu akasaidia kulea bro wangu wawili, kabla mother akue
Mm.
stable.
Yeah. Mm.
But nini na tena, grandmother yangu ndo amelelea mama, my mom.
Mm.
Na my mama, nasema nini? Seme my grandmother alilea mamangu kiroho safi tu yani.
Mm. Yeah.
Acha niseme hivyo.
Mm. But 'cause reason nafanya na kuuliza hivi ni of course nakumbuka nikiwatch story yako nikakumbuka, nakumbuka ile ngoma ya, ilikuwa ni ngoma ya Jay-Z ya "No One Benefits When the Family Feuds", eh?
Kweli mother yangu hajui kwenye ametoka. So ni vile tu hiyo story inakuwaga sensitive.
Mm.
So sitaki kuingilia sana, but nasema tu ilikuwa ni
Mm. Mother alikuwa adopted pia? Eh, okay. Na hiyo unasemaga ulidiscover after grandmother dedi?
ni vitu mother alikuwa anani, mimi tu sikuwa najua.
Mm.
Juu nilikuwa mless.
Mm.
Nafikiri mother alikuwa anaona ni kama information heavy mi kuprocess hiyo time.
Mm. Mm. Oh. Na grandmother alikuwa nini? Alikuwa Muslim ama hiyo jina Hadija ilitoka wapi?
Alikuwa Muslim. We? Alikuwa Muslim. Alikuwa, ni hiyo jina alikuwa anaitwa kama madhangu kabisa.
Mm.
Rehema Hadija.
Mm.
Sasa madhangu ni Hadija Rehema.
Oh, okay. Mm. Oh, alafu nini, so saizi 'cause kuna vile ulikuwa unasema after dedi, like kulikuwa na hiyo vile family ilianza like kummistreat, so saizi hiyo beef ishaisha?
Ni vile hiyo vibe nasikia inanishukishia vibe sahi, yani ni kitu sensitive, but anyway naweza sema
Eh. Mm. Azi unajua reason so bonga juu hizi story ni juu ya uzapata kuna msana go through the same.
hizo vitu ni vile muku nimejaribu kuziblock
Mm.
kwa mind yangu, unaona, kwa sababu hiyo ilikuwa zile situation za
Naelewa. Mm.
zilikuwa zile situation
Mm.
zinakuwa zimenimaliza nguvu, kwa sababu hiyo time sikuwa najiweza.
Yeah.
Unaona, nilikuwa bado msee mwenye niko dependent kwa mdhama. Mdhama ndo huyo wanamsumbua kidogo, ameshika brain tumor. Ilikuwa a lot kwangu kuprocess, unaona, kwa sababu nafeelingi tu nilikuwaga ilinihapeniaga kama niko very weak,
Mm. Mm. Mm.
unaona, ikabidi nianze kuhustle mapema. Ilikuwa tu a lot.
Which pia
Bro yangu pia ndo huyo manzee, ikabidi pressure imeingia, akaanza nini kukunywa tei sana. Siku nabidi napiga hustle, namuendea na make sure amedishi.
mm.
Ilikuwa tu ni a lot manzee.
Mm.
Ilikuwa a lot.
Na saizi broko asha
Ako fiti, nampenda sana manzee.
Hiyo nini story ya tei amepunguza?
Amepunguza.
Mm.
Unaweza sema by the through yeye nimelearn, siwezi just huwa sijudge watu wanapitia
Mm.
Alcoholism.
Mm. Mm.
Juu naweza iona anajaribu kuifight, mara inarudi hivi, mara anarudi poa.
Mm.
Mara kwanza nijaribu, yani through yeye nimeenda kuja kuunderstand, but saizi ako naweza sema ameweza kuicontrol kwa sababu anaweza hold job.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. But ukosagi relapse hapa na pale, but that's why niko hapa.
Yeah.
But anyway, saizi yani siwezi complain. Saizi hata tuseme hata akiamua tu kupiga kukata maji yake, jo, nitatake care of him.
Mm.
Tumego through a lot na yeye.
Yeah. Alafu unajua hiyo ni story naweza relate nayo 'cause mwambega watu Buda alikuwa na battle alcoholism, alafu after Buda pia bro wangu Mbigi pia ni kitu alipitia, unajua, so na understand hiyo, 'cause hiyo ndio waga reason saa mi niliogopa kabisa kuwaka. Sikuacha ati unajua kuna sofikiria ati sikuwaka juu nilikuwa najua mi ni msee weak mbaya, ningeanza ningeenda tu ningetupa mbao.
Yeah.
So nikaona nini huko naogopa hiyo, like inaweza kuwa kwa damu ama buda kwa kustruggle na nani struggle nayo kwa familia yenyu before nyinyi sasa?
Hakuna, ilikuwa tu ni my bro, unajua sasa my grandma alikuwa anapenda bro wangu sana, ndio alikuwa amenemiwa babake, as in baba ya grandma yangu. Sasa watu wa kitambo wako na hiyo, kama sasa tuseme Mwafu, jina Mwafu ni jina ya buda ya grandma yako, atakuita baba, baba yangu.
Yeah, naelewa.
So alikuwa anampenda in those terms yani. So nafikiri venye alikuwa yuko kwa picture, then hizo mamovie zikaanza hizo. Unajua mimi nikiongea about hiyo maneno ya, unajua nisemaga kitu kwa ngoma yangu ya siku hizi ni kubad. Hizo ni vitu like mtu wewe inakupata kwa surprise, kwa sababu unakuta wala sisi tulikuwa age moja, unamsalimia mtu akusalimii, aliamba sikuwa na kuongelesha. Unajua hizo ni bore tu yani.
Yeah.
Then unakuja kurealize uko, unakuja una realize like haunaga, hauna extended family. Unajua hiyo life, eh? Like inakuhit saa zingine kama hizi matime za zamani, time za Christmas iko inaniwahi, unachiki watu wameishia, watu wameenda, watu wako na ma get together nini, una kitu hauwezi, watu wakiongea kitu kile huwezi changia, unashika, but
Yeah. But saizi vile na si, hii si lazima uanswer, but saizi vile uko sawa hivi na vile maybe the extended family, I feel threatened, I feel nika madhako ana hitaji the wealth from them washa.
Hakuna extended family. Mother alikuwa ameadoptiwa, so unachiki, so mother mwenyewe hata alitoka, manzi, so hata eri mimi ndapigia, hata eri mimi niko na bro yangu, niko na manephew zangu, but unachiki saa, hebu imagine saa mother, but unakutagania pia ako na mabeste pia.
Yeah, si unasema so hiyo relation iliisha tu kabisa. Yeah.
Mungu akuachagi hivyo na mabeste wengi yani wanampenda mbaya, unaona, wa mother.
But wale watu waligrow nao kama sister brother, hiyo relationship iliisha kabisa.
Hapana, so unajua saa mother kwa ile age, wengine wako, wengine hawako, so unajua
Yeah. Iza jo nimekutake hapo jo. Unajua ni one of those things zile,
hizo ni zile vitu nakuwaga
yeah, kuziblock.
nimeziblock kwa mind. Unajua mimi, unajua mula ni kublock vitu kwa mind, unazisuppress, si vitu fiti.
Yeah. But ni poa kaa nini bro wako ana deal na hiyo story ya alcoholism, 'cause watu wengi sana ustruggle nayo, alafu hakunaga vile umesema hiyo story ya kurelapse una nini, alafu sasa so mi lakini kile niko na
Mu onaga hata like nimekuwa na marafiki yani unakuta msee maybe ako na bro yake ama unajua ile maybe cousin yako mnakuja mna grow na yeye, alafu anaend up kwa amekuwa kwa alcoholic, amekuanza kwa alcoholic. Unakuta ushiki simu zake. Ni mwambiaga wasee, hawa wasee wewe ndio the only help ako nayo, unaona? Na alcoholism is a disease, unaona? So wewe kama mtu wa familia mwenye anaona akupigia, hata si unajua ni pombe anataka, hakuna haja manzie akupigie simu, anakupiga kata, anataka dhao mbili, unajua anataka kwenda kukunywa. Heri umpe kuliko ende aibie mtu mahali ende auliwe, utasikia huduma manze. Juu by the end of the day ni bro yako yani, ama ni sister yako.
Yeah.
So mimi nasemaga usi give up now. Usiwezi give up na watu wengi sana hu give up, unajua.
Yeah, naelewa.
Unasema imagine manze, unajua ukisema umem cut off, haimaanishi ameacha kukunywa.
Yeah.
Sasa kwanza umemuendanger sasa. Atakuja mahali kama hapa mmekaa naye, atapita na hii simu.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Sidhani utakuwa umemcut off kutaka kujua manzi yako Kamiti na ni kitu ungesaidia na kumtumia thao fulani kujaribu kumwambia change, lakini nafikiri kila binadamu ako na mali anafikaga anabadilika tu.
Ungesaidia.
So ni ukuwe tu patient tu.
Yeah. Alafu hiyo story pia ujue like life kila mtu waga na weakness yake. So inakuwaga ile like uhope utaidiscover weakness yako. Sijui kuna ile kitu moja ile inaweza kuwa ni weakness yako ufanye uache kufocus ile kitu unafaa kudo. Na sasa nini wa junior wake saizi wako how old? Ama nephew wa junior bro wako?
Wa? Oh, wako ni kama 2 years saizi, ni mdogo.
Yeah. Boy ama dem?
Ni boy.
Yeah.
Alafu huyu mwingine first born ako na dem big ako form 1.
Yeah. Oh, so nani kona struggle na alcoholism? Ni first born?
Second born.
Second born. Oh, we ndio last?
Mi ndo wa mwisho.
Oh, okay. Na kai place yetu tuna malast wengi, mi waga last. Lakini za kwa first.
Oh, sasa kuna
First ni shida. Unajua first waga ni shida juu hakuna.
Yeah.
Yeah, 'cause first ni ile time maparo na experiment na story za
Yeah.
Hawajui vizuri.
parenting. 'Cause kuna nini reason na kuuliza ni hiyo story ya kaa una plan ku have the talk na huo mtoi akisha come of age, ile like kama budako alistruggle na hii kitu, there's a probability unaweza struggle nayo, so you avoid, unaelewa? Sija kuna kuwaga na hiyo ile now as an uncle.
Nakuelewa. Sita kudanganya ati nika nishafikiria kumwambia hivyo, alafu sana sana by the way avoid sana kuingilia familia msee.
Yeah. Yeah.
Unaona?
But unajua ani
Naonaga kama ni sensitive.
'Cause nini reason nakwambia niko na mi sasa bro wangu mbigi, mjunior wake ni mbigi, like ana turn, ataturn 20 next year, sindio? Iko 19 saizi, na ni talk nisha have na yeye, nisha mwambia zile za budako alistruggle na hii kitu, alafu grand budako alistruggle nao, saa buda yetu.
Yeah.
So namwambiaga hii kitu iko kwa damu yako, the day umeianza, we jua utastruggle nayo for the rest of your life. So instead of ku like unaweza avoid hii battle, avoid, like there's so much to fight in life, like kuna zile battles kwa unaweza avoid wa avoid.
Experiment. Avoid. Nadhani sisi vile tu umesema ni learning experience. Sasa hiyo pia ni kitu kuconsider.
Yeah. Yeah. So ni ile tu unafikiria juu yake, alafu nini, alafu pia still nataka kupeleka still bado to a dark space, ni history ya mother na health. Kuna vile ulikuwa unabonga juu ya headaches, alafu unasema like all your life ulikuwa unajuaga mother upata hizi headaches.
Yeah.
Yeah. So mnafeel ni kama mulidiscover tumor ikiwa like yeah.
Too late. Kwa sababu madhangu alikuwa mtu wa kupiga kama headaches pea mbili, pea tatu.
Kila siku.
Si kila siku, maybe kama after kama 2 days hivi hata alafu akimwona kichwa, lazima macho yake ingekuwa ndogo, alafu angetakaga light. Nakumbukaga lazima hata kama ni mchana tufunge curtains. Kuna venye light ikuwa inafanyaga feel. So mimi kwazaga tu kichwa ya madhangu tu inakuwaga migraine yake najua ni si kama watu wengine, ni extreme. But hakuna vile hata hiyo time unaweza fikiria brain tumor anajua hata ni nini. Hata sijasikia kitu kaa hiyo.
Yeah.
So nakumbuka akipiga hizo madawa, jamani ni mtu yeye anacheki, anacheki madhangu ni mnoma, anajua anapiga mapain killer kaa 6 hivi. Kwa sababu nafikiri the more tuko na kando, the more pia dawa iko inafanya kazi.
Yeah, una bill. Tumor ina get worse. So
Juu alianza kana kama pea mbili anapiga pea tatu, alikuwa anapigaga headaches. Lakini all along kumbe ilikuwa ni brain tumor, ilikuwa tu inakuwa tu big big big. So hata ni poa umesema hivyo. So kama hata kuna msee anatuwatch manzee na mtu uko na constant migraine, ni poa kwenda kupigwa picha, kwa sababu unaona ikiwa ndogo si lazima tu ufanye operation. Kwa sababu pia operation inakuja na
Yeah, expenses more risks.
hata apart from hiyo, pia operation naweza kuambia inakuja na side effect yake ni lazima utaendaga hosi.
Yeah.
Lazima utaendaga hosi for checkups. Sasa kama hutaki kupitia hiyo route, yani kama unajua unaumwa na kichwa sana, enda uangaliwe. Kwa sababu unajua tu puuza kichwa, kwa sababu si ni headache, ulale, uamke, uko sawa.
Yeah. So ni nini ilimpush mpaka akaenda kuchekiwa? 'Cause na guess alikuwa anachukua tu ni headache.
Hapana, siku moja manzi ya kuamka.
So ikifika mahali ukiwa boy manzi umetairi sasa unabidi unakaa kija ingine.
Mm.
So nilikuwa nakaa tulikuwa nakaa kwa ploti, sio nakaa single fulani alikuwa amenichukulia the other side.
Mm.
Mimi afu madhangu ni mtu wa kurauka ngware, naona watu manzeba my 5 my 6 ame.
Mm. Yeah.
Yaani 7 alimaliza job yote. Nashangaa ai. Sasa mimi nimemaliza system, ndio nimeamka ma 9 naenda kula breakfast.
Mm.
Nashindwa ai. Mother hajaamka. Nikasema ah, labda nile siku labda amechoka ameamua kuextend, nikaenda kwa best yangu.
Mm.
Kurudi kama 1 hajaamka, nikapanic.
Mm.
Nikaambia watu mother hajaamka. Watu kwanza wakaniletea shida, mbona hukusema nini?
Mm.
Sasa mimi time si ati nafikiria vitu mbaya.
Mm.
Ndio mlango ikavunjwa. Manzi mimi hata niko nakumbuka ule madha aliingia wa kwanza huko ndani alitoka akiscream na kuambia nilisikia, siwezi kuexplain aje.
Mm. Mm.
Juu hiyo scream nilitranslate na vitu zingine, nilisikia miguu zangu, sijui naweza explain aje hiyo feeling.
Mm. Mm.
Unasikia ni kama una nguvu huku kwa joints.
Mm.
It's a bad feeling yani.
Yeah.
Alafu mara nyingine kuingia tena nikajua hata kuuliza sitaki kuuliza ni nini. Kumbe ule madha wa kwanza ni venye madha hakuwa na respond, lakini ni venye alikuwa yuko sawa, alikuwa unconscious.
Yeah.
Sasa ndio kuangalia madha mwingine alikuja akatoa wengine, tokeni tokeni tokeni, ndio naona hao wengine wanaleta alarm.
Yeah. Mm.
Mm.
Huyo madha mwingine alikuwa sasa ameshikanisha ako sawa, akapelekwa hosi nini nini. Wakamstabilize.
Mm.
But hapo na hapo akapoteza memory.
Yeah.
Sasa ilikuwa noma. Sasa memory alipoteza for some time.
Oh, hakuna hata wewe.
Hakuwa anajua mtu. Hapana, sasa mimi ningemuita kama zangu hata leo mami.
Mm. Mm.
Nishika simu yake watu mshangaa huyu jamaa vile ni mbigi hivi niko mami.
Mm. Mm.
Nimemwita hivyo miaka yangu yote unajua sasa siwezi muita mam.
Yeah.
Yeah.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikimuita mami anasema anaitika.
Mm.
Mm.
But alipoteza memory for a long time.
Mm. So hii siku 'cause madokta wa Kenya vile waga saa zingine wako na za ovyo, kuna ule sali ama kumscan ama walisema
Mimi nakwambia after sina kuambia after hapo ni ma check up, huyu anasema ni hii.
mm. Mm.
Anapewa dawa bado.
Mm.
Tena check, anaenda tena test nyingine tu kwa daktari fulani mnaambiwa sijui wapi.
Mm.
Bado ni doki fulani Muhindi ndio alisema apelekwe Nairobi apigwe picha ya anafikiria ni brain tumor, na alikuwa right.
Mm. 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 Yeah, 'cause kuna kuwaga na hiyo.
Na wakuja Kenyatta ndio wakajua. Yaani all along alikuwa anapewa medication ya kitu sio hiyo.
Mm.
Mm.
Ndio maana pia ikafanya aendelee ku deteriorate kabisa.
Mm. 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 'Cause reason nimefanya nimekuuliza ni like mother wife alikuwa na diabetes, alafu sasa kile kuina happen ni alikuwa na passing out, anapelekwa hosi wanamtreat for malaria.
Oh.
Unajua hiyo bullshit ya Kenya wagani, malaria, typhoid, eh. So siku moja akapass out tena kwa barabara, alafu vile alipelekwa ati doki alikuwa amekuja Kenya exchange kamrussian fulani ndio kakasema hii kitu ni diabetes. Anashindwa jo, hapa Kenya jo tunadu nini? Ni si ati tunaonea madoctors wetu, but buda penda job yako jo.
Inafaa ikuwe thorough check up nafikiri.
Hey, kusi tunapenda kazi yetu. Wewe si unapenda usanii jo, mi napenda hii kazi natu si
Sana sana.
Mm.
nani, lazima upende kazi yako ndio uweze kujipush to the next level.
Mm.
But unajua nafikiri Kenya, unajua ubaya ya Kenya nasema ndio tena ndaenda off topic kidogo ndo nikuje kwa hiyo story ya doki.
Yeah.
Ubaya ya Kenya tunaanza na education system yetu. Education system yetu imepatia uzito kukua mtu kukua employee.
Yeah.
Ati mwalimu ako hapo, what do you want to be when you grow up? Doctor. Sijui nini, si entrepreneurs ama akuambie passion yako ni nini.
Mm. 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 Yeah.
Si what do you want to be. The no, no, just no check. So unakuta watu wengi pia wakipursue career zao kwa university, mtu afanye na passion, anaangalia nini niko na do, nini niko na do, ni do kwanza, passion baadaye.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Hata si do ni nini rahisi kupata job? 'Cause mi nakumbuka yeah.
Kupata job, unanielewa? So unakuta kwa sababu kwa doki si ati ni rahisi, sukuma miaka 7.
Mm.
So unakuta watu pale wako wanasukumwa na pesa more than passion.
Yeah.
Hata hawa manurse, mimi venye nilifanya operation nyingine ilikuwa noma sana kwa sababu
Mm. Mm. Mm.
hata nikitaka kujigeuza nilikuwa na press button sana anigeuze.
Mm.
Kulikuwa na this specific nurse.
Mm.
Ningejuaga ni Nini yake itakuwa nini ile shift yake, najua it will be a long, a long night.
Shift. Mm. Mm.
Manze unafinya unafinya, akuji, anakuja anakuambia nimesikia.
Ni ukiwa meja.
Nikiwa meja.
Mm.
Na imagine hiyo hosi hiyo nikitoka ukweli kuna kitu anakupatia uandike venye ulitreatiwa.
Mm.
Imagine roho yangu iliniambia niandike jina yake. Imagine sikuandikaga jina yake.
Mm.
Baadaye kuja juu mimi sasa kuwa ati nilifanya ukafutwa job, but hao wengine wote walikuwa poa isipokuwa yeye, unaona?
Mm. Mm.
So ungetel yani yeye hakuwa anafanya
Mm. Mm.
Azikawa nafaa kuchujwa jo.
kukutaka. Unasikia manze kuna mtu mwingine ako kwa hiyo next room anapiga anawika usiku.
Mm.
Unasikia, alafu nakumbuka kuna siku fulani usiku sasa nilikuwa nimejua kama nini ako kwa shift na ni so unakuja kuniona. Hiyo time nilikuwa ndio mimi nilikuwa nimefanya operation, singeweza tamka. So kama nikojoa nilikuwa napatiwa kitu fulani inakaa kama birika hivi, unakojolea, msana kusaidia kutana, unakojoa. Kwa hiyo ni ya hosi tu. So nikijua nia yako, ule msee amekuja kunivisit na kwambia uniende hiyo saa moja nikojoe sasa hiyo ndio
Mm.
Yeah.
usiku mzima nikae nijue sitaita mtu.
Mm. Mm.
But sasa unajua lazima tu rewind. Rewind selector.
So nasema ni tulikuwa tunaongea about passion yani. So unachiki msee kama huyo.
Zi. Hata kabla tuende passion, history ya operation sasa tuuliza, hii ni operation gani jo? So lazima tuulize. Operation nini ilikuwa imehappen? Na ilikuwa mwaka gani? Kusikusikiaga jo. Unajua umekuwa active kwa scene.
Ilikuwa ile time, wacha nikwambie, ni tu release Bablas hivi.
Mm.
Sasa ndio ilikuwa kitu funny.
Mm.
Tu release Bablas hivi nikajipata kwa ambulance ukweli.
Eh.
Unajua chorus anasema nataka nilemewe waite ambulance manze.
Yeah.
Mm.
Hiyo ngoma acha nikwambie, hiyo ngoma mimi nikisikiaga na nikumshaka tu hosi.
Mm.
Alafu mimi niko naona imeshika wasee, naona tu kwa ina, Naona kwa mtandao sasa mimi niko hosi, niko kwa ambulance manze, niko huko nimelazwa, lakini ilikuwa ni nitolewa hii, sina hiyo organ moja inaitwaje?
Mm.
Appendix.
Appendix.
Same thing.
Sema zako jo.
Pia.
Sasa yangu
Eh.
Mm.
na nilikuwa naambiwa na si ati jaba yako hii.
Mm.
Lakini siamini ni jaba, sijui ni nini. But
Mm.
Mm.
nilikuwa shanga nikiambiwa hii jaba, hii jaba, but anyway ili
Mm.
Yeah, hiyo tu ni inaitwaje? Hiyo mchanga.
mchanga
Kuna kwa hiyo mchanga
Mm.
imepile up.
ina pile up.
Mm.
Sasa yangu ilikuwa imepile up.
Mm.
So inakuja kama stitch.
Mm.
Mm.
Washindo hii stitch ni iishi.
Mm.
Aishi, yeah.
Mm.
Nikapelekwa hosi, nikamwambia manzi niko na stitch fulani manzi haiishi.
Mm.
Mm.
Alafu ilikuwa painful jo.
Mm.
Mm.
Nikadungwa shindano, wakaniambia tukupiga picha lakini utaadmit.
Mm.
Mimi si admit kwa maisha yangu.
Mm.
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 Mimi hata nikilala nilikuwa tu niko sawa.
Mm.
Mm.
Nikaambiwa, nikapigwa CT scan.
Mm. Mm.
Nakwambia mimi nilikuwa nimeambiwa nisikule kama leo na kesho ndio na surgery kesho.
Eh.
Yaani ndio na surgery kesho.
Mm.
Sasa mimi nakula hivi food, msanii alikuja akaniambia mezani aje unaenda surgery saa hii, saa hii, saa hii.
Mm.
Mm.
Kwa sababu results zangu zilikuja, nini yangu ilikuwa inataka kubust.
Mm.
Mm.
Oh.
Alafu aliniambia ikibust itafanya organs zako zianze kuoza.
Mm.
Mm.
Sasa unaweza imagine mimi sikuwa prepared kwenda surgery saa hiyo.
Mm.
Mm.
Niko peke yangu, unaletewa document fulani, una sign document inasema in case surgery iende mbaya wakufe hawako liable.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
But sio unafaa sana sana ni guardian ama mtu.
Mm.
But nilikuwa peke yangu.
Mm.
Mm.
Juu sikuwa nimeambia mtu niko mgonjwa.
Mm.
Wacha nikwambie, it's a weird feeling ukisoma hiyo document wewe.
Eh, hiyo kiface mortality yako.
Juu nakumbuka hata nikiweka signature nilikuwa natetemeka.
Mm.
Mm.
Kwa sababu yani vile imeandikwa ni kama vitu zinaweza enda mbaya.
Mm.
Mm.
Mimi nikasign tu. Nikienda surgery manze.
Mm. Kenda vizuri at least.
Nilikuwa nimeogopa jo, nimeingia hapo manze naona nimekuja chini ya malight kaa hizi malight jo.
Mm.
Wanakudunga shindano ati ndio ni lale, alafu nakumbuka nikijiambia mimi sila.
Mm.
Yeah, uliambiwa count.
Naniuliza jo, niaje meza nasikia wewe ni mgenge, namwambia mimi ni mgenge.
Mm.
Nikasikia nimeona huyu jamaa anapiga, wakaniongezea ingine.
Eh.
Oh.
Wananiuliza ati so nasikia una ni ngoma gani umetoa juzi inaitwa ba, na sana naanza kusikia tingling
Mm.
Mm.
kama vile ukalia mguu unasikia
Mm.
Mm. Mm.
kidogo manze, mimi sijui nililala.
Mm.
Yeah.
Mm.
Oh.
Unajua mimi kwa surgery, unajua kama hujafanya surgery mtu anakuwa na ile fear.
Mm.
Yeah, yeah.
Utasikia ukipasuliwa na nakwambia hakuna mtu usikia.
Mm.
Mm. Juu kuna kuwaga na hizo types mbili. Kuna hiyo moja wanakwambia kama unataka kuona, yeah, you won't be able to move
Kuona.
Mm.
but you will see.
Ami sitaki kuona.
Alafu sasa kuna hiyo Hiyo kupokea.
Mi nilidoze kabisa. Hata nikiamka nilikuwa napigwa vibari.
Hiyo na Mm.
Juu nilikuwa nimekataa kuamka.
Mm.
So nikipigwa zile za meja, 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 we, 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 we. Naamka zile za nini? Alafu sasa nilikuwa naambiwa na nurse venye niliamka, unajua mtu akwage amerudi poa akili.
Mm.
Sasa Madi alikuwa hapo, mimi namwambia tu lazima tutengeneze do.
Mm.
Alikuwa ananiambia ati nilikuwa naongea tu story ya do.
Yeah.
So hiyo dawa
Eh.
Mm.
ujuagi yani, sijui ni explain aje, ni kama anesthesia yani.
Mm.
Yeah.
So unaropokwa, lakini sasa nurse usiku yani sasa dawa ilisha, ananiambia, unapenda do Mejja, uko unaongea tu story za do jana.
Mm.
Mm. So Madindi alikupeleka baadaye?
Hapana, alikam, but nikiwa mgonjwa tulikuwa na wao usiku.
Mm.
But sasa si nilikuwa nafaa kwenda surgery the next day. So wasiwa kwa hiyo time mchana.
Mm. Mm.
So wakikuja jioni kwa tu kunitembelea tu ile
Mm. Mm.
Mm.
kama kutembelea mgonjwa. Sasa jamaa hata nikuchinjwa anachinjwa huko hivyo.
Mm.
Mm.
Oh.
Nikichinjwa kichinjio kidogo.
Mm.
Mm.
Ah.
Alafu hiyo nini yako zo do hakuleta stori za do ama uliwezaje kuprove kuna, 'cause Kenya tunajuaga ka majuzi alikuwa Boni.
Okay, mimi naweza sema bahati.
Mm.
Na nitapea credit Madi.
Mm.
Mimi sikuwaga nimejua kama ni health insurance.
Mm.
So siku moja tu Madi akaniambia, unahoga na health insurance? Nikamwambia ni nini?
Mm.
Juu mimi niko naona tu ma advert hapo hivyo kwa TV, sijui.
Mm. Mm.
Mimi nafikiri by the ad huwa explain.
Mm.
Madi.
Anasema advert
Nasema Madi ndiye alikwambia juu ya health.
health insurance. Mi juu nafikiri nasema advert, wakuwaga wame simplify ni nini.
Mm. Eh.
Ukirealize
Mm.
Mm.
watu wengi huwa waget ni nini.
Mm.
So akaniambia manzee unaweza pata insurance, na akaniambia manzee nikasikia inakaa fiti.
Mm.
Akanilink up na msee fulani wa insurance.
Mm.
So insurance yani unaweza kuwa maybe unakuta manzee unaendaga unalewa unaharibu kama 15K, 10K, 8K, 40K, badala ya kukunywa enda tu uchukue insurance.
Mm. Mm.
Unakuta maybe insurance ya 2 million ni kama 20,000, 30,000 kama uko peke yako, kama uko na mtoi.
Yeah. Mm. Mm.
So unaona? So unakuta, so mimi namuuliza, yani nikitoa juu mimi sikuwa naamini. Kutoka ghetto lakini ni noma saa zingine. Unajua hizi vitu kwa tumeambiwa sisi ni ukiwa msiku mnachangiwa saa hiyo, unajua?
Mm. Yeah. Mm.
Namuuliza, unataka kuniambia ukitoa hii inakucover for, anakuambia ukitoa hii inakucover na pia NHIF.
Mm.
Sasa mali nilikosea sikuwa na NHIF. Kwanza hiyo ilinikosa sana. Hiyo hapo ndo noma, noma ilikuwa ni hiyo, kwa sababu it doesn't matter uko hospitali gani, bed, x-ray,
Mm. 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 Mm.
CT scan inalipagwa na NHIF.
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 Oh, okay.
Manzi, alafu mchana anakuambia bed ni 10,000 a day.
Mm.
Mm.
Huko nimedunga almost karibu 1 month na unacheki ambulance ni NHIF.
Mm. Mm.
So ni noma. So nasema baadaye nipo kuchukua NHIF isikupate off guard yani.
Mm.
Na ni 500. Unajua tu upuuze hizo vitu. Chukua NHIF itakusaidia sana na insurance.
Oh.
Kwa sababu hiyo mimi insurance ilinisaidia, lakini pia nilikosea sikuwa na NHIF.
So mm.
Sasa nililearn pia lesson yangu hapo.
Mm.
But hiyo insurance ililipa. But pia insurance nikwambie hivi, unaona insurance pia wana ujanja fulani.
Mm.
Tuseme kama umeambiwa ufanye operation ukakataa kusikia,
Mm.
Mm.
uende home, hawatalipa.
Mm. Mm.
Yeah.
So lazima ufuate, lazima pia nikwambie hivyo, lazima ufuate venye umeambiwa, kwa sababu
Mm. Mm.
Mm.
initially wanataki kulipa.
Yeah.
Mm.
Tuambiane tu ukweli.
Mm.
Wana make do
Mm.
Uko healthy.
venye uko healthy.
Mm.
So watatumia everything kosa kulipa.
Yeah.
So you make sure tu manze ukiambiwa usikunywe, make sure usiambie besa yako kuleta sijui tei kwa juu wakiona hivi
Mm. Mm.
Mm.
watakataa kulipa.
Yeah.
Sasa hiyo ndio ilikuwa pia disadvantage hiyo kitu, kwa sababu kama mimi nilikuwa nasikia nataka kwenda home, alafu duki akaniambia juu venye mimi nilifanya operation nikaanza kusikia, nikaanza kujikaza kutembea nini, na feel nataka kwenda home.
Mm. Mm.
Anaambia ukitaka kwenda home ni sawa, lakini ujue insurance.
Mm. Mm. Kitu yote ikihappen ni hivo.
So nafikiria pia venye system imetengenezwa, uko kwa disadvantage, kwa sababu pia hosi
Mm.
Mm.
wanataka kumake do na we,
Na wewe.
Mm.
Yeah.
hata kama sio unalipa.
Mm.
Mm.
So hata wata make sure hata kama una feel poa, unaambiwa endelea kudoze.
Mm.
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 Na we mwenyewe una haki ya kusema unataka kwenda home.
Mm.
Mm.
Lakini pia NHIF pia hapo niliave tena ku Kuingia mfuko.
Hey, 'cause umefanya jo ni register jo, 'cause sijakuwa nikichukua seriously
Mm.
Hapana, nipo NHIF kwanza mimi kwanza
NHIF, so najua.
Mm.
jamii kwanza nilamegawanisha bill. Nikamwambia hii bill ni ya nini? Wakaniambia hapana, NHIF by then ni ukweli, imagine. Uko umelazwa wapi, hata kama umelazwa wapi, hata hawa watu wa ma private, hata kama umelazwa wapi, bed, picha, hizo maambulance ni za NHIF.
Mm. Oh, bed ni wao. Mm. Mm. HIF. Alafu saizi pia wana cover dialysis twice a week.
Dialysis, dialysis unacheki.
Yeah, then worth it jo.
Na imagine nakuwaga ni so 5 a month.
Yeah. Alafu sasa kwa waseka sisi wale tulikuwa tunailipa alafu tukastop nini, do you know what happens?
Yeah, uko na arrears.
Lazima urenew.
Kama mi nilipata niko na arrears.
Enda tu
Yeah.
So itabidi unalipa hiyo arrears.
ulipe. Imagine
Alafu sasa from there unaanza kulipa monthly. Yeah.
Wow, 'cause mi nitakuwa na arrears. Niko sure hata arrears yangu inaweza kuwa imefika ka 60K. 'Cause ni sini like songovo per month.
Unajua ni songovo tu.
Yes, sijailipa for long jo.
Imagine yani ukose kulipa punch.
Lakini worth it, eh.
Mm.
Unajua watu walipe watu hiyo punch ya NHIF wanakataa kwa sababu unafeel uko healthy. Hii mwili ni maua jo.
Mm.
Yeah, ni maua, ni maua.
Unaweza kuona shuka hivi kwa mat jo kapigwa na mtu gogongo na mtu anduthi akahepa.
Mm.
Na imagine hiyo shughuli yote tungekuwa na NHIF.
Mm.
Hata nini, ni kitu
Na insurance pia wase manze na pia kuna, lakini uangalie insurance zile legit.
Mm.
Vile sijakuja hapa kufanya nini advertisement, but kuna zile insurance pia wewe unajua unaonaga advertisement.
Mm. Mm.
Unaambia unatafuta msee kwanza sana sana kama uko hata imagine kuna insurance ya before upate mtoi, kama unajua mna plan kupata mtoto,
Yeah.
kuna insurance unachukua before inacover mtu kuzaliwa.
Yeah.
Kitu ingine pia nilijua, kama unajua dem wako ako na mtoi, ako pregnant, badala ya kungoja mpaka hiyo siku ya kunini, siku ya kuzaa, tafuta ile hosi iko na zile nini unalipa pole pole.
Kuza.
So unajua kunazo.
Oh, yeah.
Unakuta mi kwanza hiyo kitu ilinisaidiaga sana kwa sababu unakuta mtu wangu alizaliwa na condition. So but before azaliwe nilikuwa naendaga. So unatafuta ile hosi iko karibu na wewe na hosi iko na hiyo plan ya kulipaga na installment. Alafu atakwambia cesarean maybe ni kawaida ni wanchwani, cesarean maybe ni so 2. So we hizo miezi 9 unaenda unaekelea tu thao 5, thao 2, thao 10, unacheki. So in case ikifikia hiyo time kukuwe na kitu maybe si hope kitu kama vile mimi ilinitendekea, mtoto akazaliwa na shida fulani.
Yeah. Mtu alikuwa na shida gani?